Taa yangu na mwanga katika njia zangu, ninapaswa kutafakari mchana usiku mapitoni mwangu. Ni pumzi ya Mungu yenye uhai, walipewa manabii wa kale. Mungu aliponena nao kupitia Roho wake Mtakatifu. Neno la Mungu taa yangu na mwanga katika njia zangu, ninapaswa kutafakari mchana usiku mapitoni mwangu. Ni pumzi ya Mungu yenye uhai, walipewa manabii wa kale. Mungu aliponena nao kupitia Roho wake Mtakatifu. Habari za ukombozi tunazipata ndani ya Biblia. Kisa cha mwana mpotevu tunakipata ndani ya Biblia. Soma neno la Mungu, la Mungu, upate maarifa ndugu, ya kumjua Yesu na kumtangaza. Soma neno la Mungu, la Mungu, upate maarifa ndugu, ya kumjua Yesu na kumtangaza. Habari za ukombozi tunazipata ndani ya Biblia. Kisa cha mwana mpotevu tunakipata ndani ya Biblia. Soma neno la Mungu, la Mungu, upate maarifa ndugu, ya kumjua Yesu na kumtangaza. Soma neno la Mungu, la Mungu, upate maarifa ndugu, ya kumjua Yesu na kumtangaza. Neno la Mungu ni uzima, ni ngao na ngome maishani. Nenda nalo popote pale unaposafiri katika safari. Hata Yesu alimshinda mwovu kwa kutumia neno lake Mungu. Na kushauri e mwenzangu, usiache neno hili, ni la uzima. Neno la Mungu ni uzima, ni ngao na ngome maishani. Nenda nalo popote pale unaposafiri katika safari. Hata Yesu alimshinda mwovu kwa kutumia neno lake Mungu. Na kushauri e mwenzangu, usiache neno hili, ni la uzima. Habari za ukombozi tunazipata ndani ya Biblia. Kisa cha mwana mpotevu tunakipata ndani ya Biblia. Soma neno la Mungu, la Mungu, upate maarifa ndugu, ya kumjua Yesu na kumtangaza. Soma neno la Mungu, la Mungu, upate maarifa ndugu, ya kumjua Yesu na kumtangaza. Habari za ukombozi tunazipata ndani ya Biblia. Kisa cha mwana mpotevu tunakipata ndani ya Biblia. Soma neno la Mungu, la Mungu, upate maarifa ndugu, ya kumjua Yesu na kumtangaza. Soma neno la Mungu, la Mungu, upate maarifa ndugu, ya kumjua Yesu na kumtangaza.